Tunafahamu fika kabisa kuwa mameneja wawili kutoka kwenye lebo ya muziki kubwa Afrika Mashariki, anazungumzia WCB, Salam pamoja na Babutale, wametoa orodha ya wasanii wao ambao wao wanaona wamefanya vyema zaidi kwa mwaka 2022. Yani ni maoni yake binafsi yeye kama yeye. Sasa tunafahamu hao ni icons, kwa hiyo wakitoa list ya kitu kama hichi lazima watu wengi watafuatilia, wanahabari, wadau wa muziki, lakini pia hata mashabiki, kwa sababu wana ushawishi mkubwa sana na lazima orodha atakayoitoa iweze kushawishi watu ama kuibua watu mbalimbali waweze kuizungumzia, ikiwemo vyombo vya habari. Tunaona hata rais wa zamani wa Marekani Barack Obama alitoa list yake ya wasanii ambao amewakubali kwa mwaka 2022 na imechukua nafasi kubwa duniani, kila sehemu imetrend sana. Sasa kibongobongo pia hawa mameneja wamefanya hivyo. Sasa kumeibua mjadala mkubwa. Tunafahamu alianza Salam, yeye alitoa orodha yake pale ya top 10 ya wasanii ambao yeye kwa upande wake anaona wamefanya vizuri sana. Naomba nikukumbushe kidogo sasa. Salam bwana, yeye katika top 10 yake namba 10 alimtaja Harmonize, namba 9 alimtaja Lava Lava, namba 8 akamweka Nandy, namba 7 akamweka Alikiba, alafu namba 6 akamweka Jay Melody, namba 5 akamweka Rayvanny, namba 4 akamweka Marioo, namba 3 akamweka Mbosso, alafu namba 2 akamweka Zuchu na namba 1 akamweka Diamond Platnumz. Umeona akasema Tanzania Top 10 Artist Bongo Flava 2022. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika, alafu akasema Merry Christmas and Happy New Year. Huyu ni Salam SK, manager wa WCB na Diamond Platnumz. Tukitoka hapo sasa tunakwenda upande wa pili wa Babutale, huyu ambaye pia ni manager wa Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla, ambapo yeye pia alitoa orodha yake ya wasanii ambao wamefanya poa, mbunge huyu wa huko Morogoro Mashariki. Haya sasa, yeye orodha yake ilikuwa kama ifuatavyo. Namba 10 alikuwa ni Lava Lava, namba 9 Jay Melody, namba 8 Jux, namba 7 Harmonize, namba 6 Marioo, namba 5 Rayvanny, namba 4 Nandy, namba 3 Mbosso, namba 2 Zuchu, namba 1 Diamond Platnumz. Of course comments zilikuwa nyingi sana na kila mmoja aliweza kuongea ya kwake ya moyoni. Sasa ukitazama hizi kwa upande wa Babutale, yeye huko hayupo Alikiba kabisa, lakini ukirudi kwa Salam, Alikiba yupo, ila kama yuko kwenye namba za chini hivi. Yupo kwenye top 10 hiyo, lakini yupo kwenye namba za chini, namba 7 ndo Alikiba yupo kwa upande wa Salam. Sasa hiyo ndio ikaleta mjadala, kila mmoja akaongea lake, wengine walishukuru, wengine hawajashukuru, kila mmoja akaweza kutoa kwake ya moyoni, lakini Zuchu alikuja akashukuru pale na wengine tofauti tofauti. Sasa mjadala uko vipi na kwa nini Alikiba ameibuka na kutoa ya kwake ya moyoni? Sasa baada ya hizi charts ama hizi takwimu za hawa wao binafsi, yani maoni yao binafsi haya kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii, Alikiba ameamua kuibuka na kuandika ujumbe huu hapa kwenye mtandao wake wa kijamii ambao kwa kweli umepata comments nyingi kweli kweli, zaidi ya maoni 5,000 kwenye mtandao wa Instagram kwa masaa kadhaa tu. Sasa aliandikaje Alikiba bwana? Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, I think mmeshajulikana, kama ni lazima mchokonolewe ndio mfaction ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia mjomba Kimbulu asiwachokonoe, maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya njomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri, for your eye sikumbuki tena. Najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king wenu tena, maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndio waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii, who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa, nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have a nice show, King Kiba. Akawa ameweka hapo hashtag yake. Watu wengi wakawa wamekuja wameweza kuandika mambo mengi kweli kweli. Sasa iko vipi? Naomba nikwambie kisa cha yote haya. Tunafahamu kabisa Diamond Platnumz ana show yake ya Chills pale Ramada Hotel tarehe 31 akifunga mwaka na kufungua mwaka mpya 2023. Of course ni show kubwa ambayo promotion yake imekuwepo kwa muda mrefu sana. Sasa Alikiba amewajia juu hawa mameneja wawili kwa hizo takwimu ama hizo rank za hayo majina ya wasanii ambao wamedai kwamba wamefanya vizuri kwa mwaka 2022, ndio kimemuibua Alikiba kusema kwamba imekuwaje wao warenki, wao ni wakina nani mpaka watoe hiyo orodha. Sasa ukiona hapo alipopandika Alikiba kuna sehemu kantaja mjomba. Mjomba anamaanisha Harmonize. Harmonize yeye baada ya hawa mameneja wawili kutoa hizi takwimu ameonekana kufurahia. Tunafahamu kwa Salamu yupo namba 10. Alafu Harmonize akachukua ile akashukuru, akajiweka namba 10 yake hiyo, alafu akajiita Messi kwa sababu Messi anavaa namba 10. Baada pia ya Babutale kutoa na yeye watu wake ambao anaona wamefanya vizuri, Harmonize alikuwa kwenye namba 7. Nafahamu namba 7 inavaliwa na mchezaji Cristiano Ronaldo kule Ulaya. Sasa yeye akaichukua ile namba 7 ya Ronaldo akajiita CR7, alafu akamshukuru Babutale pia kwa kumrank ama kumweka kwenye hiyo orodha ya wasanii 10 ambao wamefanya poa. Kwa hiyo Harmonize akaonekana kama hana noma. Sasa Alikiba akaona mbona Harmonize kama achukulia poa tu ili jambo, hajui anawapa kiki wenzake. Yeye sasa ndo kaja kuwaumbua ama kuwachana live, kwa sababu ameona kama Harmonize yeye hakugundua hilo kitu ama hicho kitu. Kwa hiyo amekuja yeye kama kuliweka sasa sawa kwa kuona kwamba hao jamaa lengo lao ni kwa ajili tu ya kuwachokonoa ili basi waweze kuongea kitu kakiki fulani hivi, waweze kuandaa show yao na show yao iweze kwenda mjini. Kwa upande wa Alikiba, kama umesikiliza vizuri, anawagusa moja kwa moja wale jamaa kule. Nyie mbona mimi sizungumzi na nini, hebu ngoja sasa niibuke. Kwa hiyo ameibukia kwenye hii swala la wao kutoa hiyo orodha. Kwa hiyo Alikiba bwana anaonekana hajapendezwa na wao, anadai wao ni wakina nani mpaka watoe orodha wasanii 10 ambao wamefanya poa, na yeye kwa upande wa Salam yupo lakini namba za chini, lakini pia ukija kwa upande wa Babutale hayumo kabisa. Kwa hiyo Alikiba ameona kama jamaa wamemchokoza hivi, umeona, na ndio maana ameamua kuibuka, na anasema wamemchokoza kwa sababu wana show, wanamtumia yeye kwa sababu ni king ili show yao iweze kwenda mjini. Kwa hiyo Alikiba anajimwambafai kwamba yeye ni king na ndio maana wameamua kumchokonoa kwa kumtaja ama kwa kuweka hiyo listi ili tu aibuke na aseme chochote jambo lao liweze kwenda mjini, na ndio maana ameibuka akatoa ya moyoni, alafu kawaambia nawatakia show nzima. Na mara baada ya show, si mlitaka mimi niweze kuwachokonoa ili tuweze kuboost show yenu, baada ya show sasa ndo nitakuja kuongea vizuri. Kwa hiyo ni kama tu sasa hivi kawachokonoa tu ili kuwaweka sawa, kwa sababu ndio hicho walichokuwa nakitaka, kiki fulani hivi ili waweze kwenda mjini, ndicho ambacho namaanisha Alikiba. Lakini baada ya show sasa ndo atakuja toa ya moyoni. Eh bwana, nauma na nusu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimefanya Alikiba aandike maneno hayo. Kwa nini Salam na Babutale watoe orodha ya wasanii waliofanya poa? Umeona Alikiba akiwa chini, umeona, alafu kitazama hapo watu wengine mbalimbali wadau wa muziki wanasema Alikiba amefanya poa sana, ameachia album kubwa imeenda mjini, umeona, ameachia hit song kadhaa kama Utu, alafu mwisho wa siku kwa Babutale hayumo kabisa kwenye hiyo top 10. Alafu upande wa huyu nani wa kuitwa Salam yuko kwenye namba za chini, yani kuna vijana wadogo katikati hapo wamemzidi, alafu yeye ni king. Kwa hiyo umeona kama walikuwa wanatafuta kiki tu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea kwenye hii hapo issue, kama ulikuwa hujaipata fresh zaidi. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli. Kikubwa subscribe hapo ili uendelee kupata stories zetu, kwa sababu tutaendelea kukujuza zaidi kile kinachoendelea. Kumbuka show ya Diamond Platnumz itakuwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 ambapo atafunga mwaka kuelekea 2023. Of course ni show kubwa sana na maandalizi yameendelea. Wacha tuone itakuwaje. Na sisi tuendelea kumsikilizia King Kiba pia, ataweza kusema nini, maana yake mambo ni ya moto kweli kweli. Huko mbeleni huenda mengi yakasogea kweli kweli. Anyway, comments hapo. Sasa kisasa zaidi.